Mr. Speaker, wacha niwaambie for free hapa. Hata ukitembea tu kwa hii Jacaranda tu hapa tu, wote watu wamesimama hapa, ulize kati ya Babu Owino, Sakaja, Agnes Kagure, huyo bubu wenyu mwenye mnaita huyo, sijui mwingine anaitwa Karaure, utachagua nani? Utachagua nani? Utachagua nani? Mimi sijasema. Mr. Speaker, hapa Jacaranda tukipata shida, sijaisikia Karaure ama huyo bubu amesaidiana hapa. Juzi kijana wetu ameumizwa hapa na pikipiki, amepata accident. Karaure alitoa pesa. Agnes Kagure alitoa pesa. Governor, the sitting governor alitoa pesa. Babu mwenye mnatusi hapa ndiye alitoa pesa, kijana wetu akaenda hospitali. Mimi nataka niwaambie, mimi nawaambia for free leo. Mimi nasaidia mwenye ananisaidia. Mimi nasaidia mwenye atasimama na mimi. Kama huwezi nisaidia, hata ukuwe ndugu yangu, wewe ni one time hadi kwa kitanda. Na mimi nataka niwaambie, ukitaka kuangalia Sakaja wakati ile alipata mtu mwenye hawezi mwenye hawezi, ule mwenye alikuwa amebebwa tu. Sai Babu Owino, babu venye mtu amesema hapa kwa ground hapa, Babu Owino akitaka kitu nakwambia babu atachukua. Na nawaambia for free hapa Jacaranda ukipata shida babu anaweza kuwa juu ya bibi, upige simu babu atashuka, lakini Sakaja atashuka, yeye ataendelea tu kugonga. Babu Owino atashuka, lakini wao wenye mebaki watashuka kwa bibi, atagonga, ataendelea kugonga. Mimi nakuambia Babu Owino ndio gavana yako, ukatae ukubali, huyo ndio gavana. Na mimi ndio nimeweka napanga kazi ya Nairobi hapa, Babu Owino mimi ndio napanga. Sasa nitafuta hapo nyuma ya 10, nataka kupanga Nairobi yote napanga, mimi ndio coordinator wa Babu Owino. Sasa usipochunga wakati babu atakuwa gavana, uende pale unipate pale, mbio utakimbia, utakukimbiza na panga. Na naangalia tu mkisema hapa tu Sakaja, siku atapata nitasimamanga tu pale kwa hiyo gate. Nikikuona tu ulikuwa unapinga babu, panga ukirudi Soweto. Sikudanganyi, hatuwezi kuwa tunakutafutia kitu alafu kisha nini unataka kukula. Hii hakuna raundi hii. Hakuna. Na mimi nakuambia wao wanapinga tu babu. Siku watapata governor Nairobi, tutapata huyo ni mtoto wetu. Na sasa wanampinga. Nikitoka hapa naenda mbio, nakuja kwa mada ya president. Mr. Ai daka chilo wadwa ya. Tukiingia kwa mada ya president, Mr. Speaker, sisi tushajipanga kama watu walinda mwananchi. Mimi najua, mimi nimewaambia for free. This time mimi nasimama na mwenye ananisaidia. Mimi hata James Orengo anguke na kuranga, mimi nitapigia James Orengo. Huyo ndo Raila mwenye amebaki. Huyo ndo Raila amebaki. Venye Yesu leo amesema hapa, hakuna venye mimi naweza taka kitu nimekaa kwa nyumba. Tunang'ang'ana na nywele sauce. Then nywele sauce yeye anajituma na wewe umekaa kwa nyumba. Ati unataka kupatiwa. Hakuna kupatiwa raundi, jitume. Venye Ruto anajituma, venye James Orengo anajituma, watu wakutane kwa debe. Watu wamenyane, mwenye ataanguka anguka, mwenye atapita pita. Mimi nitakufa na James Orengo. Huyo ndio candidate wetu. Kama sisi jamii ya Wajaluo, nani amekataa hataki kusimama? Oburu anaenda senator. Sasa Mjaluo mgani atasimama? Na sisi tumezoea lazima tukue president. Tusimame president 2027. Sasa James Orengo ndiye anasimama. Kama wewe zoea ni Mjaluo hapa mwenye mama yako alikuja na yeye, wewe rudi tu kwenyu. Mwenye anapiga James Orengo, huyo ni mama yake, ni mtoto Nyathike Meru, mama yake alikuja na yeye. Lakini Mjaluo mwenye amezaliwa Luo Nyanza, huyo ni ana support James Orengo. Wewe kama mama yako alikuja na yeye, rudi tu Sugoi. Lakini James Orengo ndio kiongozi wetu. Wacha nimalizie na hii mada ya nani? Ya Ole Kalau hapa. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, kila mtu ako na freedom ya kwenda kampeni kila mahali. Hata wewe unaendanga Nyanza na kampeni. Unaendanga Kisumu na kampeni. Kama unataka tusikuje huko, hata wewe usikanyaga hapa Nairobi. Ukikuja hapa Nairobi tutakukimbiza kama gari ya miraa. Wewe mkabila wewe, tunakusaidia hapo na hujui. Mimi nataka niambie watu walinda mwananchi. Huyu Gachagua ameleta vibaraka vingine hapa kwa hii Linda Mwananchi. Wao ndio wanachokora Linda Mwananchi. Na wataka tutaanza kuhesabu hapo kwa kamera one by one. Gachagua kuja uchukua watu wako wenye kwa Linda Mwananchi warudi huko. Sisi hatutaki mwenye atakuja kututanganyia hii this time. This time hatutaki michezo. Kama unataka kuuza Wakenya, utapigwa kama burukenge. Hii Kenya hatutaki michezo. Na sisi tutakuja huko kama huko na makenda tano, ukuje tuzuie hiyo lakalesi ya mama yako. Wewe ndio tungojea kwa mlango yako huko kwa Mnyoro. Kama tutakuja hapo tukimbize. Lakini ole si ya mama yako. Mkenya yoyote ako na freedom ya kwenda kila mahali. Wewe kama unajua una ground, sauri yako. Kila mtu Ako na freedom ya kwenda kila mahali. Hata wewe unaendanga kuna mwenye anakukimbiza. Sasa kuja na hao goons wako, hata sisi tukutane na goons wao. Mimi najua goons wa Kikuyu kulangi, nikupiga one touch na tunaingia Ol Kalou. Wewe panga venye mtu wako atapita, usipochunga utanyorosha bila CD. Mimi nikimalizia, nataka niambie chairman wa IEBC, wacha nini ile nini ya Ol Kalou iendelee. Kama mnataka kuibia huyo jamaa wa DCP, sauri yenyu, mjipange, hata muweke gas, hata muwapatie kila mtu 10,000 10,000. Nyinyi ni one time mnaenda nyumbani, huko kijana wa DCP anaingia, huyo ndio tutapigia kura. Wewe kama sasa tunajua mtu mwenye anaitwa tu mwenye ana support hii government, huyo anaenda nyumbani. Hata ukuwe ndugu yangu wewe, ukuwe baba yangu nilizaa, una support hii government, unaenda nyumbani. Hata ukuwe nani, ukuwe governor yangu huko Homa Bay, unaenda nyumbani, unaenda kwako mlango ya mama yako. Asanteni.